Sholo, vipi ndugu yangu?
Oya sana tu kakaangu.
Shosho.
Namshukuru Mungu aisee.
Unaonekana toka utoke jukwani unamzuka muda wote.
Kikubwa zaidi mimi nakuwa nafurahi kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuona nani anafanya, au sio bwana? Nani najua wasanii tupo wengi sana kwenye mziki wa Singeli. Na sio kama mimi ndo nafanya mkali sana, hapana, sio ajua zile. Lakini kuna watu wanaonyesha, wanafungua mipaka kwa wasanii wengine, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nafurahi, sio ajua zile, situmii nguvu kubwa sana kuwaambia watoto lazima si mimi uniheshimu, si lazima nini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaambia tu lazima watu heshimu, wajue kabisa da kuna kina Sholo Mwamba, kina Msaga Sumu, umeona wanafanya mziki, umeona mablaza wanatangaza, sio wajua, na sisi nao tunaimba tunapata riziki. Kwa hiyo tuwaheshimu. Kwa maana hiyo nafikiaga kipindi hasira inakuwaga hasira, unatamani hata umkamate mtu yani umpige hata ngumi, sio wajua zile. Umeona, kwa sababu si ishakuwa riziki yetu, ndio ishakuwa kazi yetu hii. Sasa inatakiwa tuheshimu kama huu ni mziki, umeona? Yani kokote.
Kuna watu, baadhi ya watu hawaheshimu muziki wa Singeli.
Yani hiyo ipo kila siku tunaona, tunajua zile, umeona? Wapo wengi tu, tunajua zile. Ashiria wasanii wenyewe wa Singeli, umeona? Na watu wengine tofauti tofauti, lakini yote hii ni kwa sisi wenyewe wasanii wa Singeli, jinsi tunavyoishi na jamii yetu na mziki wetu, ndio maana watu wanakuwa wanatudharau. Kwa hiyo tubadilike, kikubwa zaidi ni kwa wasanii tu, lakini mimi na enjoy kuona kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kutuelewa, serikali inazidi kutuamini, umeona? Kwa hiyo mimi na enjoy sana, kwa maana ninapotoka kwenye stage kama hivi, kwa sababu hata kusema ukweli kuna vitu vingi sana sometimes nikikaaga mimi naweza nikaongea leo mfano mmoja, au sio? Kwa mfano hii show kama hii, au sio? Si mtu kama Marioo, msanii kama Marioo, au sio? Siongei kwa mabaya, lakini naongea kwa sababu si unajua ile inabidi wao mapresenter, watu wa redio, si yani watu wote waheshimu, si unajua zile, au sio? Ndio maana leo umeona sijamwambia mtu atimue vumbi wala nini. Show watu wanarekodi na masimu yao kama mashow yao wanaofanya wao huko ma element mawapi, au sio? Kwa hiyo kumbe inawezekana Singeli ka perform sehemu nyingine yoyote. Lakini ukiangalia, au sio, msanii kama Marioo kwenye game, alafu ukimwangalia Sholo Mwamba, mimi naamini kwenye game mimi ni mkubwa sana, au sio?
Okay, umezungumzia kwamba umesema kwamba mnaweza kuperform Element. Labda kuna vizuizi ambapo wasanii wa Singeli hamjagiwa kipaumbele kwamba kama Element kufanya performance.
Yani hizo show hakuna. Kwa maana kama sasa hivi unaona ni unajua zile, ukimwangalia Sholo Mwamba anavyopambania maisha yake na mziki wake, au sio? Unaweza kuona bado kuna nguvu kubwa sana ya watu wanatakiwa wawaamini watu wa Singeli. Ushanielewa kwamba wawekeze kwenye mziki wetu. Kwa nini wasiwekeze kwenye mziki wetu? Vitu vinawezekana.
Kuna baadhi ya wasanii wakubwa wa Bongo Flava wamejaribu kupush muziki wa Singeli, na naweza nikamzungumzia Harmonize pamoja na Diamond. Hawa washawahi kuimba mfumo wa Singeli na wakafanya muziki wa Singeli ukawa mkubwa. Unasema kwamba kuna baadhi ya watu hawaheshimu muziki wa Singeli. Hawa wasanii wakubwa ambao wamefanya hizi ngoma, vipi hapa wana mchango gani kuukuza au kuwafanya watu wakaheshimu muziki huu wa Singeli?
Au kwanza mwanangu, kwanza ni respect sana siku zote yani. Hata mwenyewe ukiangalia mimi nimefanya kazi na Harmonize, lakini unaona jinsi ninavyoishi kwenye industry yangu ya muziki, si unajua zile kokote naishi, kokote naenda, si unajua zile Konde Gang unanikuta, WCB unanikuta. Yaani ni mtu ambaye napambania maisha yangu. Umeona kama juzi mtu kama Barnaba, si unajua zile kuna watu wengine wamemjaji sana kusimamiwa labda albamu yake na WCB, au sio? Lakini ile ipo, umeona ipo yani kwenye mziki. Wewe mimi huwezi kunikataza nisifanye kazi na mtu fulani mtu fulani, hapana, hiyo ni ya kwangu mimi. Kama wewe utanikataa kimpango wako, lakini mimi naheshimu kila mtu. Na ndio maana mimi ukiniangalia kwenye Singeli simdharau mtu yoyote, wote nawaheshimu, yani najua huyu mdogo huyu mkubwa, ila kwa sababu wao wenyewe tu akili zao ni ndogo, umeona bwana, ndio maana wanakuwa yani ndio hivyo hivyo kama jinsi walivyokuwepo.
Kwa hiyo Sholo, na sisi tutarajie kwamba na wewe utasimamiwa na mtu mwingine, msanii mwenzako kama walivyofanya Barnaba.
Blaza, mimi maskini kakaangu, si unajua zile. Kwa maana hiyo inapokuja dili, eti ije dili kweli Sholo Mwamba dili hapa. Kaka mimi na saini blaza, mimi nataka hela blaza, mimi kwetu Tandale blaza. Umeona mimi maskini blaza yangu. Kwa maana hiyo kwanza siku zote nakaaga na muombaga Mwenyezi Mungu, kama isingekuwa mziki wa Singeli mimi ningekuwa nani? Kwa sababu unajua Tandale chafu. Na ndio maana hata watoto wengine wa Singeli na washangaa wanaleta kwenye mziki wetu wa Singeli. Sisi watu wagumu ujue, sisi tumetoka kwetu huko mtaani ujue, sisi tumehaso ujue. Lakini sasa hivi baadhi ya watoto wanaleta kwenye mziki. Mimi oya Mwamba, sema sometime yani hiyo na hicho ndo sitaki ambacho sometime kukaa hapa kwanza kumuongelea mtu, lakini si unajua yoyote anayefanya mziki wa Singeli afu analeta habari za Yani huyo mimi namkataa kwenye maisha yangu kwa sababu mziki wetu wa singeli sisi ni wauni.
Vijana gani ambao labda ambao wameingia sasa hivi katika muziki wa Singeli na wanaleta?
Singeli imetokea kwenye michiriku, au sio bwana? Unajua michiriku uje miziki fulani wanaokuja uje ni chafu wote. Lakini leo hii baadhi ya watu wanaingia kwenye singeli wanatuletea miayusho, si unajua si hatufagilii.
Ni miayusho ya aina gani kama wanakuletea?
Yaani ndo kama hivyo, si unajua wafanye mziki wajue kabisa kama hao wana familia zao, wametoka majumbani kwao, Mwenyezi Mungu amewabariki vipaji, wafanye kazi, wasilete habari za miayusho miayusho. Shortcut sio fresh, si unajua zile. Tufanye kazi. Tufanye kazi.
Umezungumzia shortcut na moja kitu ambacho umekizungumza hapo, umesema kwamba unatamani kuwa katika lebo yoyote ambayo itakufanyia muziki wako kawa mkubwa.
Yeah.
Upo karibu na Harmonize, labda ukawahi kukaa chini na ukazungumza naye ukasema kwamba Harmonize, unaonaje ukaniajiri hapa katika lebo yako?
Sio kuajiliwa kwenye lebo. Kilichokuwepo ni kuweka dili mezani. Mimi nina lebo yangu Show the Rock. Mimi mwenyewe nina lebo yangu. Kinachokuja pale ni biashara. Ndio maana tunaona pale Diamond na Barnaba, tumeona hata wimbo ulivyotoka, unajua sisi tunaona lebo ya Barnaba, tunaona lebo ya WCB. Ni partnership, biashara, ije biashara. Sio mimi kwenda kusujudia eti wewe si Nyonzo binivule. Hakuna kaka, hiyo hamna blaza yangu. Kapteni hapa Mwamba Geo chuma nondo silio nondo Mjerumani. Mungu na wanadamu, Mungu na wanadamu, hata iweje.
Wategemee nini watu ambao wanakutazama kama Sholo Mwamba, wanakupenda, mashabiki zako, wategemee nini?
Tarehe 1 kazi nzuri, wategemee tarehe 1 kazi nzuri.
Wajiandae tarehe 1.
Okay, labda msanii gani ambaye sasa hivi yuko katika insect mind yako kwamba ukasema huyu mwaka huu anafaa kufanya collaboration na mimi?
Yes, tarehe 1 tushakwambia.
Tarehe moja unatoa una release ngoma. Labda msanii gani ambaye anawaza au ana ndoto ya kufanya naye ngoma?
Yani
Of course labda nikusaidie na wengi.
baada ya master. Hasa jua mwenyewe kabisa wasanii ambao wameshawahi kufanya mziki na AY, au sio? Kinachofuata ni nini pale?
Okay.
Kinachofuata ni kwenda mbele.
Mbele. Yeah.
Wategemee kuona makolabo kutoka Nigeria, Makenya, Mauganda, unajua zile Maburundi. Na hivi siku si nyingi nasafiri naenda Burundi, kwa maana hiyo naenda kwenye show ya Jamaa Festival, lakini wajue kabisa ninapokwenda siwezi kwenda kurudi bure, lazima nirudi na kitu.
Afu waambie show yako unaenda kuiwakilisha nchi.
Umeona kwenye umeona
Waambie show yako unaenda kuwakilisha Tanzania nzima.
Yeah. Okay, Sholo Mwamba, pia kuna vijana wengi sasa hivi wanafanya vizuri. Kijana gani ambaye unahisi labda katokea mwaka huu au miaka ambayo umepita sasa hivi vijana ambao wanafanya vizuri, unasema kwamba huyu the best katika
Kinata, Kinata, Kinata.
Sholo Mwamba?
Si Sholo.